Tuko na daktari Dr.
Tunamalizia bana Dr. Kilonzo.
Kilonzo.
Dr. Kilonzo, pamoja na shughuli nyingine ambazo bodi ya filamu wanazifanya, nimeona sipa mnakagua na zile filamu kuzipa madaraja za hapa nyumbani Tanzania.
Yes. Kabisa.
Vipi kuhusu filamu kutoka nje ambazo zinaonyeshwa kwenye mabanda ya filamu haya? Mna kazi nazo zozote zile?
Yes, tunatakiwa tuzikague. Yaani kabla zile filamu hazijamfikia mlaji, nikisema mlaji na maana ni mtazamaji.
Sawa.
Tunatakiwa tuzikague. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ama distributor yote ambaye anaziingiza zile na anazipeleka kwa mlaji bila kuzipitisha kwetu, hilo ni kosa la kisheria. Ametenda kosa na anapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Sawa.
Na tumekuwa tunafanya hivyo wale ambao tunaweza kuwafikia. Na niseme kwamba hata hivi ninavyoongea tayari kuna kesi kadhaa ambazo ziko polisi pale Msimbazi. Kwa sababu pale Kariakoo ndo kumekuwa kuna huu mchezo.
Wako wengi sana pale.
Tumekuwa tunaweka mikakati ya kuvamia, lakini wameshatujua tukivamia pale unakuta wanafunga maduka, wanajua kwamba mnakuja. Sasa sijui kuna mawasiliano gani ambayo yanafanyika.
Ese?
Mnafika pale mnakuta washafunga maduka, wamekaa wanawatizama. Mkiondoka
Wanafungua.
Wanafungua.
wanafungua, biashara inaendelea. Lakini tumejiongeza. Tuko na OCCID wa Msimbazi pale, ambaye tumekaa naye chini, tumeongea naye na tumeshafanya naye kikao pia na wadau wetu kuona namna gani tutaandaa mbinu mpya za kuweza kudhibiti swala hili. Sasa unajua maswala kama hayo huwa hayawekwi hadharani mpaka itakapokuwa lakini niseme tu kwamba tumeshajiongeza baada ya kuona hiyo mbinu ya kwanza ni kama inafeli.
Of course.
Tumeona kwamba hebu tukae na wataalamu wa masuala ya upelelezi ili tuone namna gani tutaweza kufikia mwisho swala hili. Kwa hiyo ni kitu kusema kweli ambacho hata sisi kimekuwa kinatumiza kichwa sana sana sana, lakini ndio hivyo kwamba unajua unapopambana na mwanadamu mwenzako ambaye anafikiri kama unavyofikiri, ana akili kama wewe, na kwa hiyo wewe unavyoweka mbinu hii anakuwa na mbinu mbadala. Inakuwa ni mapambano ambayo yanakuwa yanachukua muda mrefu sana.
Okay.
Ya, lakini kimsingi tunapaswa kuzikagua.
Okay.
Na umeongea vizuri kwamba tunazipa madaraja. Naomba nielezee kidogo hapo. Na hii ni eneo jingine ambalo tumekuwa tunaboresha katika kanuni zetu. Maboresho ya kanuni ambayo nimeyataja mwaka 2020, tuliweka mazingira ya kuwa wahakiki, yani katika ile hali ya kukagua kuwa wahakiki kuliko wadhibiti. Kwa maana kwamba siku za nyuma, kwa mfano tunakagua filamu hii, tunakuta labda kuna kitu hakiko sawa. Labda pengine labda kuna udhalilishwaji, labda pengine amevaa nguo fupi na nini. Unakuta kile kipande kinakatwa, kinatupwa pembeni, au filamu inanyimwa kibali. Tukasema hapana, mimi ni msanii wa kuzaliwa, wa kukulia katika sanaa, nimefanya sanaa, nimefundisha sanaa. Naelewa sanaa nje ndani. Tukakaa chini tukafikiria, tukasema hii hatupromoti sanaa, tunaua sanaa. Ukileta kazi yako tunaangalia kwamba lengo ilikuwa ni nini. Kama lengo ni kukemea, hatukunyimi kibali. Hata kama unaonyesha watu wamevaa vinguo vifupi, wako bichi na vitu, tunakupa kibali, nenda kwa sababu lengo lako ni kukemea. Lakini tunakipa daraja.
Daraja.
Kwa maana kwamba bwana, pamoja kwamba tumekupa kibali, lakini bwana kuna watoto wadogo wakiona dada wamevaa vichupi hapa kidogo inakuwa si vizuri, kwa sababu kama mzazi of course huwezi kupenda, hutafurahia watoto wako waangalie vitu ambavyo si ambavyo havipendezi.
Sio picha nzuri.
Kwa hiyo tunakipa daraja la watu wazima kwamba hii kazi itatizamwa, inapata kibali, lakini itatizamwa na watu wa kuanzia miaka 18 kupanda juu. Labda pengine lugha ambazo zimetumika, labda unataka kukemea labda lugha za mtaani ama lugha labda za matusi ama nini. Kwa hiyo lugha ambazo umeziweka pale ni kali kali. Utapata kibali, lakini kitakuwa kina daraja la watu wa umri fulani.
Ndio.
Umetisha sana hiyo.
Sasa hiyo kwa sasa hivi niseme kwamba kwa miaka miwili iliyopita mitatu hakuna filamu ambayo imewahi kukosa kibali. Zote zinazokuja tunazipa vibali, lakini kulingana na umri.
Okay, safi sana.
Hiyo inafanyika ulimwengu mzima. Ukiangalia hata filamu za blockbuster nini, unakuta pale juu kwenye kona pale kumeandikwa PG 13, PG 16.
PG.
Maana yake kwamba ni yes.
Parental guidance.
Kwa hiyo ndiko tumeingia katika ulimwengu huo, na ndicho kinachofanyika sasa hivi.